Tukisonga mbele ni kwamba mashirika ya kiraia barani Afrika yameelezea kufadhaishwa na ahadi zilizotimizwa ambazo zimetolewa kwenye makongamano kuhusu hali ya anga kwa muda wa miaka 8 iliyopita. Mashirika hayo yanasema licha ya ahadi ya ufadhili wa mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi, mataifa yanayoendelea yangali yanakumbwa na athari za hali hii bila usaidizi wowote. Washirika wa mkutano huo wa mabadiliko ya tabianchi jijini Nairobi wanasema njia pekee ya kukomesha athari za mabadiliko ya tabianchi na kukomesha makongamano yasiyozaa matunda ni kuyashawishi mataifa yanayoharibu hewa kwa wingi kuchukua hatua kabambe kukomesha uharibifu huo.
They have been talking about climate financing and aiming to raise 100 billion annually, US dollars. But this one was doubled to 300 billion. That has not been raised up to now. Even as today, as we are speaking, in Belém, they have not agreed on the climate financing. That's one issue. The second issue is issues of climate smart agriculture, issues of REDD Plus projects. The only solution that we need is a solution that's stopping coal mining.
One of the tools that we are using as the peasants in La Via Campesina is a Peasant Rights Declaration. So that is our Bible that we will take forward and promote so that we can see that the planet is cooled down.
All solutions that farmers come with, I beg the governments, all the governments to really take in of them and respect them and give them a chance to actually get good solutions that can help the farmers.